Mungu akiwa na wewe anakupea haki yako.
Ama kweli hata mnyonge ana haki. Na wakereketo wanaoongoza hatua za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga katika jamii wamewataka viongozi kujitolea kuchukua hatua zaidi baada ya mkutano wa wanachama maarufu kama COP28. Akizungumza wakati wa siku ya shamba la kilimo huko Mumias Mashariki, mkurugenzi wa nchi ya Ripple Effect, shirikisho lisilo la kiserikali, Titus Sagala, amesema kwamba jamii tayari wanahisi athari za mabadiliko ya hali ya hewa na wanataka hatua kutoka kwa viongozi, sio mazungumzo tu. Aliwataka viongozi hao kutekeleza kwa ukamilifu mapendekezo yote yaliyotolewa wakati wa kongamano la wanachama lililopita kuhusu kukabiliana na hali ya hewa.
Wa climate change huko Dubai. Na sisi kama watu wa Mumias tumeona madhara yale yanaletwa na mabadiliko ya nchi. Tunataka action. Na sisi kama wakulima wa hapa, action yetu ile kidogo, tunapanda miti, tunapanda mimea mingine ili hali ya anga ikuwe safi. Ile majanga ya joto kali, nchi kuwa kavu, imekuwa nyingi zaidi. Ndiposa tunasema kama hatutafanya juhudi ya kupunguza mambo ya carbon dioxide kwa kupanda miti, kwa kupanda mimea, kwa kulinda mifugo wetu vizuri, then hii dunia tutaangamia.
Tunaomba vile Madam Scar alisema, at least kama uko na miaka kama yangu 57, panda 57 kuanzia leo. Ni kama wewe ni 1 year, panda moja itakusomesha in future.
Na kampuni ya Browns Investments imekamilisha ununuzi wa mashamba ya chai nchini Kenya, James Finlays. Uuzaji huo ulitangazwa kwa mara ya kwanza mnamo Mei mwaka 2023, yani mwaka huu, Finlays ikichagua Browns Investments kama mnunuzi aliyeidhinishwa kulingana na urithi wake thabiti wa kuongoza mashamba yake ya chai ili kuendelea kukua. James Finlay Kenya ni mkulima mkuu, mtengenezaji na msambazaji wa chai ya Kenya.
Kalya sipkoba? Oh, kakoit 3.
Today is a momentous day for all of us here at JFK as we start a new journey under Browns Investments. The community is the foundation of our business here in Kericho, and we look forward to growing the business for the benefit of everyone.